Video hii hapa inamuonesha mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Gabriel Makalla ambaye siku ya Jumatano ya Disemba 10 mwaka 2025 amewapongeza wananchi kwa kutofanya maandamano ya Disemba 9 mwaka 2025, huku akiwataka kujenga utamaduni wa kudumu wa kukataa maandamano na matukio yote yenye viashiria vya uvunjifu wa amani mkoani Arusha. Makalla amebainisha hayo wakati wa ziara yake ya kukagua shughuli za kibiashara kwenye soko la Kilombero jijini Arusha, huku akaahidi kuwa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo vitaendelea kuhakikisha usalama wa amani ikiwepo na amani kutawala. Dunia imeona na Watanzania wamethibitisha dunia ya kwamba wakiamua kulinda amani wanailinda. Wasiotutakia mema siku ya jana wameaibika. Watanzania wanapenda amani na hawajazoea mambo ya maandamano na uvunjifu wa amani, na wale wote waliokuwa wanataka vurugu leo wamejifungia, wana maumivu kwani hawakufanikiwa, amesema Amos Makalla. Aidha, Makalla amehimiza pia umuhimu wa wananchi kujikita katika shughuli zao za kiuchumi na kijamii, huku akionya na kutangaza utimamu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kukabiliana na wote wanaopanga kufanya vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani katika mkoa wa Arusha.
Nimepita kuwasalimia. Nimepita kuwasalimia. Jambo la kwanza ni washukuru wafanyabiashara wa Arusha na wananchi wa mkoa wa Arusha kwa utulivu wenu. Mwambie mwenzako, jirani yako, mwambie hii ndo Tanzania tunayoitaka. Dunia imeona na Watanzania wamethibitishia dunia kwamba wakiamua kulinda amani wanailinda. Wasiotutakia mema jana wameaibika. Narudia, Watanzania wanapenda amani. Watanzania wanapenda kama hivi kutoka na kwenda kupata riziki. Watanzania hawajazoea mambo waliyotaka. Waliotaka yatokee jana, leo wamejifungia, wana maumivu, hawakufanikiwa. Ukiambiwa kuna jambo la maandamano, huu ndo uwe utamaduni wetu wa kupuuza na kuendelea na shughuli za uzalishaji mali. Alafu ndugu zangu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kila mtu ana mipango yake ya maisha yake, ya kesho yake. Hapa tulipo tunawaza Christmas, tunawaza kupeleka watoto shule, tunawaza kuwatembelea wazazi wetu, tunawaza kujiendeleza kiuchumi. Hao wanaowaza mengine yanatusaidia? Yako katika mipango yetu? Tujipange. Tuna malengo yetu ya mtu mmoja mmoja, ya familia na ya kitaifa. Kwa hiyo tukae katika malengo yetu, tusipoteze muda. Januari imefika, kuna majukumu mengi. Kwa hiyo huu ndo utamaduni wa kulinda amani. Jana wananchi waliheshimu utaratibu uliotolewa na serikali, na leo wananchi wanajielewa kwamba wanakwenda kufanya shughuli zao za kujipatia kipato. Nataka niwahakikishie, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na vyombo vyote, tuko kwa ajili yenu. Tuko kwa ajili yenu kuhakikisha mna amani na utulivu na mnafanya shughuli zenu vizuri. Muda wote tuko standby kukabiliana na watu wasiotutakia mema. Sisi tutaendelea kutimiza majukumu yetu ya kulinda raia na mali. Kwa hiyo hicho waendelee kukibuni, sisi hatutoki, tupo muda wote.
Maoni yako ni yapi?
Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka, hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Wasiotutakia mema siku ya jana wameaibika. RC Makalla, huyu ni mkuu wa mkoa wa Arusha.